Haji Manara na girlfriend wake Zaiylissa wapo huko Ngorongoro ambako wamekwenda kwa ajili ya kufanya tu utalii, na ameshare picha hizi kwenye peji yake ya Instagram. Anasema kwamba mwanamke wake kaenda kukutana na mapacha wake kwa sababu anamuita Twiga Zaiylissa. So kuna moja ya video ambayo aliweka kwenye peji yake ya Instagram, ukitaka zipo huko unaweza kaenda kuziona, akiwa anamtazama Twiga alafu akanasema kwamba huyu ndo pacha wako sasa. Kwenye moja ya video ameandika finally Zainabu kakutana na binadamu, binamu yake kampelekea zawadi ya Christmas na Boxing Day. Now tupo live Insta na tutajibu maswali yenu yote hata ya wale haters. So ndo hivyo, hizi ni picha kutokea Ngorongoro mbugani huko ambako wamekwenda kwa ajili ya kutalii, kuenjoy na mambo kama hayo. Haji Manara amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kutembelea mbuga za wanyama. Unakumbuka hata kipindi kile alivyofunga ndoa, nadhani kwenye moja ya ndoa zake honeymoon alikwenda pia mbugani kwa ajili ya kuenjoy na mke wake. So amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana wanyama, lakini this time amekwenda na Zaiylissa na anamfananisha Zaiylissa na Twiga kwa sababu ni mrefu, so anamuita Twiga wake. Ameposti posti nyingi sana kiukweli kwenye page yake ya Instagram, ndo hizo anaweka akisema kwamba amempeleka mwanamke wake kwenda kuangalia mapacha zake huko mbugani. Kwa hiyo maisha ni mazuri, mahusiano yanaendelea na upendo unaonekana upo kwa sababu penzi lao halina muda mrefu sana, lakini so far umeshaona hizi good times ambazo zinatokea. Wakienda Zanzibar kipindi kile wamekula bata, baada ya hapo ndo hivyo wamekwenda huko Ngorongoro. Ni mwendelezo tu wa kula good time, mambo ni back to back, au sio? Kwa hiyo maisha yako hivyo kwa Haji Manara kwa sasa, anaenjoy kwenye huba hili zito, na alisema kwamba Zaiylissa ni mkewe mtarajiwa, wanaitana hivyo mke na mume. Kwa hiyo huwezi jua, labda ile tarehe ambayo aliiandika kwenye peji yake ya Instagram, nafikiri kama sio tarehe 18 ni tarehe 11 mwezi wa kwanza. Nadhani kuna jambo kubwa linakuja, so pengine ndo tarehe ambayo amepanga kumuoa Zaiylissa. You never know, lolote linaweza likatokea, kwa sababu jamaa amekuwa ni bingwa sana wa kuoa, au sio? Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.